Asanteni sana. Tafadhali mnaweza keti chini. Waheshimiwa viongozi wote, mawaziri, makatibu, wabunge, governors wetu, pamoja na wabunge wetu wa kaunti, vijana wa kaunti za North Rift, hamjambo? Hamjambo tena. Vijana hoye! Vijana hoye! What's up? Woza woza. Bas, mimi kwanza nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo kwa sababu tumekuja hapa sio kwa sababu tumekosa kazi. Tumekuja hapa kwa sababu kazi tumeikujia hapa, kazi yenu ni ya muhimu sana kwa serikali ya Kenya, kwa wazazi wenu na kwenu ninyi wenyewe kama vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme kwanza kwa kila mmoja wenu, pongezi. Tulikuwa na watu waliotafuta nafasi hii. Mumesikia hapa, tulikuwa na watu 88,000, lakini wale wamehitimu na kufika hapa ni watu 9,500. You people who are sitting here, I want to say congratulations to each and every one of you. Hamkufika hapa kwa karata ya pata potea. Hamkufika hapa kwa kusukumwa ama kusaidiwa ama kupendelewa na mtu yeyote. Mumefika hapa kwa sababu mlijiamulia wenyewe, mkajituma, mkasema kama kuna nafasi mimi nitajituma mpaka nifikie hiyo nafasi. Na mimi nataka niseme that is the spirit that is going to take Kenya to the next level. If everybody, kila mmoja wetu akijituma, kama kuna nafasi unajituma, unafanya bidii, unafuata maagizo, utafaulu katika maisha yako. And therefore I want to say to each and every one of you, congratulations for being among the beneficiaries of this program. Jambo la pili, hii program tumedesign kama serikali ya Kenya. There was an earlier program yenye iliendeshwa kwa njia yenye ilikosa uwazi. Beneficiaries hawakujulikana ni kina nani. Impact haikujulikana ilifika wapi. Mambo ilikuwa inafanyika mahali hakuna accountability. Ndio wakati hii program tulinegotiate, nikatoa maagizo ya kwamba this program must be transparent and must be accountable, na beneficiaries watambuliwe kwa njia ambayo haina mapendeleo, na pesa itakapopatianwa ipatianwe mahali penye uwazi. We must have accountability and the process must be transparent so that every beneficiary has an equal chance like the next person. I am very happy that hakuna mtu hapa amesukumwa na mtu, hakuna mtu hapa amehongana ndio aweze kufika mkutano hii. Na kama kuna mtu hapa amehonga mtu ndio akuwe kwa hii list, mimi nataka asimame. Kama kuna mtu amehongana, if there is anybody who has bribed any official of government so that they can become a beneficiary here, I want to know. Kwa sababu it was my instruction that it must benefit deserving young people in Kenya.
Na pia tulisema sio lazima uwe na masomo, kwa sababu we live in a real world. Tuko na vijana wengi ambao kwa shida moja ama nyingine, bahati mbaya na pengine shida zingine, pengine mtu amefika standard 8 hajaweza kupita hapo, pengine mwingine amefika form 2, form 3, form 4 hakufaulu vile alikuwa amepanga, lakini ni kijana wa taifa letu la Kenya. Lazima tuwe na mpango ya wale waliohitimu, wale walio na certificates, lakini vile vile tuwe na mpango ya wale hawana certificate, wale hawana kazi na wale hawana qualifications zingine. And that's why we are sitting here today. Mimi nataka niwaeleze vijana wangu, the biggest resource, ile rasilimali kubwa sana tuko nayo kama taifa ya Kenya is our human capital. And the best part, the most productive part of our human capital is the young people of Kenya. Hapo ndio rasilimali yetu kubwa kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko rasilimali zingine zozote ni the young people, the human capital of the Republic of Kenya. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi in the development of that human capital. Tumeongeza pesa ya masomo, tumeongeza pesa ya kulipia walimu, tumeongeza pesa ya kujenga madarasa, mahabara, kujenga laboratories, kwa sababu elimu ni muhimu kwa taifa letu la Kenya, kwa sababu ndio ina sharpen ile human capital which is the biggest resource that we have. Nikizungumza na nyinyi leo, kuna mjadala Kenya inaendelea kuhusu mambo ya masomo. And I am very happy that we are having a conversation about the education in Kenya because we have a demonstrable track record on what we have done in matters education. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi na walimu na wanafunzi. Sasa it is clear where it is going. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari hii. Tumeweka pesa ya capitation for the first time in Kenya before watoto wafike shule this week. Last week tulitumana pesa shilingi bilioni 44 iende kwa mashule yetu, ndio watoto wa Kenya waweze kupata nafasi ya kusoma. And for the first time, we are going to make sure that capitation is the full amount of 22,000 shillings per child. We have already released 50% of that amount. We will release 30% in the next term and 20% in the following term to make sure that watoto wetu wanasoma. The reason is because as you sit here as young people, you are the biggest resource we have as a nation. Kama Kenya itafaulu, itafaulu kwa sababu ya elimu yenu, ya uwezo wenu, your energy, your talent, your expertise, your knowledge is what is going to make Kenya move to the next level. Tuko pamoja jameni? Na ndio sababu kabla sijawapatia pesa yenu ambaye mumekujia leo, eh? Si ndio? Si hapo ndio mmekujia maneno hiyo? Lakini Wacha niseme mambo machache kwanza. Kuna wale ambao hawako hapa na ni vijana wetu wa Kenya, and they are as deserving as you. Mimi nataka niwaeleze, they should not give up. Hii program, vile hawa ndugu zenu hawa watatumia hiyo pesa, mkitumia hiyo pesa vizuri, mtapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuongeza pesa hiyo mara ingine na mara ingine, ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi mumepata usaidizi. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa, please use the money that we are giving you properly so that you can qualify for the next phase and you can assist us make a case for the next cohort of young people to benefit the same way you are benefiting. Mnanielewa? Mnanipatia hakikisho jameni, mtatumia hii pesa vizuri? Mnanihakikishia ya kwamba hii pesa itatumika vizuri? Hamutacheza nayo kamari, hamutanunua nayo pombe, hamutalipa nayo fare ya kwenda kufanya ile maneno, eh? Ama tunaelewana namna gani? Mtatumia hiyo pesa kwa biashara? Hebu nione wale wanasema watatumia kwa biashara, kila mmoja wetu, sio? Jambo la pili, katika hii mpango shilingi bilioni 5 inakuja kwenu wale tunawaita business support. In the next 1 month maximum, we will have released 5 billion shillings to 100,000 deserving beneficiaries in Kenya. Phase 1 of 2.5 billion will be released, and then phase 2 will then be released to you in the subsequent months. Tunaelewana? Lakini hii program sio hii peke yake. Tuko na programs zingine tatu kama hii, because the whole program ni program ya shilingi bilioni 20 pesa ya Kenya. Na hii pesa mnayopatiwa leo is a grant from the people of Kenya to you, our children. You must know, mwelewe ya kwamba ni sisi kama wananchi, wazazi wenu na wale wengine wote, tumesema kwa sababu nyinyi ni vijana wetu na hamjapata nafasi kama wenzenu wengine, this is a grant from you, from the people of Kenya, kwa sababu hii ni pesa ambayo italipwa na serikali ya Kenya, lakini nyinyi hamutalipa hiyo pesa. Sisi we will pay on your behalf. So because we are going to pay this money on your behalf, the people of Kenya are going to pay on your behalf, please use this money properly. Nyinyi mnanielewa? Tuko na program zingine tatu. Tuko na vijana wengine, na mimi nataka vijana wa Kenya wanisikize. Tuko na vijana wengine ambao wako na skills, ni watu mechanics, ni masons, ni carpenters, ni electricians, ambao wamefanya hiyo kazi lakini hawana certificate, kwa sababu pengine mtu alitoka shuleni hajamaliza, hajahitimu, hajaenda kosi yoyote, lakini kwa sababu ameenda pale akajifunza, pengine alienda kwa site Akajifunza mpaka akajua vile ya kufunga nut, akajua vile ya kufanya mechanic, amejua vile ya kuwa mason, amejua vile ya kuchapa randa, amejua vile ya kuunganisha mawaya ya electrical. Sisi tunatafuta vijana 20,000 kama hawa, tuwalipie pesa ya kuwapatia certificate. We are looking for 20,000 young people. And in fact, if we get more than 20,000 young people through the early recognition, no, recognition of early learning, we want to certify them. We will pay for them. Tutawapeleka kosi ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tuhakikishe ya kwamba huyu mtu anajua mechanic, huyu mtu anajua mason, huyu mtu anaelewa electrical, huyu mtu anaelewa carpentry. Tutampatia certificate, ndio sasa awe na certificate ya kwenda kutafuta kazi mahali pengine. Mnanielewa? Na hiyo kazi ndio the next phase. We are advertising so that we can pick another 20,000 young people who today do not have any certification, but they have skills, so that we can support them to be able to get certification and they can then transition into looking for opportunities to work. That is another program that is under this NYOTA. Number two, kuna program ingine ambayo tunaita on the job training. Tuko na vijana wengi ambao wamemaliza standard 8, wengine wamemaliza form 4, lakini hawana skill yeyote, hawajaenda course mahali popote. Pengine wazazi wao hawawezi kusupport hawa waweze kwenda kufanya course fulani ya hairdressing, hawajapata course ya kwenda kujifunza vile ya kuwa mtu wa kinyozi, vile ya kuwa electrician, vile ya kuwa driver, vile ya kuwa the next skill. Hawa vijana wote tunatafuta vijana tena 90,000, 90,000 young people, na hawa vijana tutawasupport. Kwanza tutamtafutia mwalimu mwenye anaitwa master craftsman or woman. We will attach them. Kama ni carpentry, tutamwattach kwa master craftsman ambaye anajua carpentry. Kama ni masonry, namna hiyo. Kama ni tailoring, namna hiyo. Kama ni hairdressing, namna hiyo. Kama ni cosmetology, namna hiyo. Ni mnanielewa? Na kila mwezi hawa 90,000 tutawalipia stipend ya shilingi 6,000 kila mwezi, ndio waweze kupata pesa ya kulipa gharama ya kwenda nyumbani na kurudi pale ambapo watakuwa wanaendesha hiyo kosi yao for 6 months. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile tutahakikisha kwamba tumemlipia yule master craftsman, na mwisho tutahakikisha kwamba amepata certificate ambayo serikali ya Kenya itamlipia. Ndio hawa vijana 90,000, na tukipata wengine zaidi, we will reconsider more of them. That is another program under this NYOTA. Na nasema hivi ndio nyinyi muweze kuwaeleza ndugu zenu wengine ambao hawakubahatika na hii, mwambie nafasi bado iko. Jambo la tatu, program ya tatu ambayo tuko nayo katika hii program vile vile ni program ambayo tunaita procurement opportunities. Tuko na kandarasi ya supply ya serikali ya Kenya katika serikali ya kitaifa na katika serikali ya kaunti, biashara ya karibu shilingi bilioni 200, close to 200, 210 Billion shillings that is isolated for young people, for people living with disability, and for women. We are targeting nyinyi vijana between 19 years and 29 years na wale wengine up to 35 years. Nyinyi tuwasaidie na skills, tuwasaidie na training, and we are looking for 600,000 young people so that we can train them, so that we can skill them, so that we can support them waweze kufanya biashara na serikali. 600,000 single mothers, nani, vijana wote wako huko ndani, tutahakikisha kwamba tunawatrain. Na hiyo mpango, Waziri Mvurya yuko hapa, kijana Jacobs yuko hapo Fikirini, ndio wenye kusimamia hiyo mpango. The same way tumekuja hapa leo kupatia nyinyi awamu ya kwanza ya pesa zenu, we also want to make sure that we do it for all the other categories. Why are we doing this? Watu watajiuliza, why are we doing this? We are doing this because we have a plan. Now we have a plan because the young people of our country are important. Unajua, lazima niwaeleze, kwa muda mrefu tumekuwa tukiongea, oh, vijana watapata kazi, vijana watapata kazi, na hakuna kazi itapatikana kama hakuna mpango ya vile hiyo kazi itapatikana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea, ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Hakuna kitu itaelea ambayo haijaundwa. So what we have done under this administration, we have not just talked about having opportunities for young people. No, we have gone beyond talk and we have designed a plan. And we have 5 different plans on how to create opportunities for young people in Kenya. Nyinyi mnanielewa? And that is why I insist. Ndio mkisikia nikiwauliza viongozi wengine, kuweni na mpango, kuweni na sera, wanalalamika kwa sababu the absence of a plan, the absence of an agenda is the reason why.